Ifikapo tarehe 12 Agosti ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya vijana ya kimataifa. Wazo la siku hii ya vijana ya kimataifa lilianzishwa na Umoja wa Mataifa mwezi wa Disemba mwaka 1999.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri kwa vijana waweze kujiajiri kupitia sekta binafsi ambayo ni msingi mkubwa kwa mataifa yote duniani.
Tunafanya yote haya tukitambua kwamba maendeleo ya sekta binafsi ndiyo msingi mkuu wa ajira katika taifa lolote lile, na hakuna nchi iliyoweza kuajiri vijana wake wote katika sekta ya umma. Sambamba na juhudi hizo, serikali imeweka mazingatio na inaendelea kupanga na kutekeleza miradi mikubwa katika ujenzi wa miundombinu, kuendeleza uchumi wa bluu, kuimarisha utalii, uwekezaji, biashara na sekta nyingine ili kutanua fursa zaidi kwa vijana na kuimarisha kasi ya ukuaji wa uchumi wetu.
Akizungumzia siku ya vijana kimataifa, Dr. Hussein alisema yanatoa fursa muhimu ya kutathmini mafanikio ya vijana katika juhudi zao za ujenzi wao wa taifa na kutatua matatizo yanayowakabili.
Na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili vijana katika maisha yao kwa ujumla. Kwa upande mwingine, maadhimisho haya yanatupa fursa ya kupanga na kutekeleza mikakati muhimu itayotuwezesha kuimarisha ushirikishwaji wa maendeleo ya vijana katika ujenzi wa nchi yao.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita alisema wizara inaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025 kwa kujenga mazingira bora ya kifedha na miundombinu ikiwemo kuwajengea vituo vya mafunzo katika eneo la Bweleo kwa upande wa Unguja na Bweni kwa upande wa Pemba.
Mabanda hayo yatajihusisha zaidi na masuala mbalimbali ya vijana ikiwemo ushoni, ujasiriamali, stadi za maisha, uongozi, uzalendo, hata masuala ya kisaikolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu vijana wanapitia mambo mengi, wana changamoto za madawa ya kulevya na vitu vingine. Kwa hivyo vituo hivi pia vitatumika kuwapa ile counseling, na tutashirikiana na watu wa Wizara ya Afya na wengine ili kuwaokoa kimaisha na hatimaye kupata mwelekeo mzuri wawe wajenzi wazuri wa taifa. Lakini vile vile tunajenga mashamba ya ufugaji kuku katika kijiji cha Pangeni kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini na mjini Ole kwa mkoa wa Kusini Pemba. Mheshimiwa, ujenzi huu unatokana na fedha za ahueni ya Uviko 19. Hivyo tunaomba tuchukue fursa hii sisi tukupongeze na tukushukuru sana. Pamoja na yote, huku tusahau vijana wako.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamadi Rajab, wakati akitambulisha viongozi wa serikali alisema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shamra shamra za maadhimisho haya ya siku ya vijana kimataifa kwa mwaka huu 2022 hapa Zanzibar zimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tarehe 7 mwezi wa 8 2020 kwa shamra shamra kubwa za aina mbalimbali ya vijana zilizojumuisha wanamichezo ya aina mbalimbali kama vile makachu, karati, taekwondo, riadha kwa vijana wenye ulemavu, burudani mbalimbali, maonyesho ya shughuli za vijana, sarakasi na matembezi ya vijana yaliyoanza Kisonge hadi uwanja wa Amani. Shughuli hizi ziliendelea kwa ujenzi wa taifa, michezo, makongamano, semina na mafunzo mbalimbali yanayohusu maendeleo na ustawi wa vijana. Aidha, maadhimisho kama haya yalifanyika kisiwani Pemba, na leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, shamra shamra kama hizi pia zinaendelea katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau na taasisi mbalimbali za maendeleo ya vijana waliochangia kwa hali na mali katika kufanikisha maadhimisho haya ya siku ya vijana kimataifa.
Katika risala ya vijana walimpongeza Dr. Hussein Mwinyi za kuimarisha uchumi wa Zanzibar na kuleta mabadiliko kwa muda mfupi katika uongozi wake.
Mheshimiwa Rais, sisi vijana wa Zanzibar kwanza tunakupongeza sana na kushukuru kwa dhati kwa ujenzi wa nchi yetu na uimarishaji wa uchumi wa Zanzibar. Kwa muda mfupi ulioongea madarakani, Mheshimiwa Rais, tumeona kazi yako.
Na hili tunalisema kutoka katika mioyo yetu, hasa sisi vijana. Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka, mwaka 2020 katika ukumbi huu huu tulikuwa na maadhimisho ya siku ya amani duniani, na wewe ndiyo ukawa mgeni rasmi. Sisi vijana tukasema baada ya kusikiliza zile hotuba zako za kampeni pamoja na kusoma ilani ya chama kinachokuongoza, tukasema sisi vijana bila kujali itikadi zetu za vyama, bila kujali dini zetu, tunakuunga mkono tukiwa na matumaini makubwa. Na leo Mheshimiwa Rais tumesimama hapa ikiwa ni siku ya vijana duniani, tunasema yale matumaini tuliyokuunga mkono tumeyaona na sisi tunakuelewa. Na ndiyo maana mpaka leo unaona vijana tumetulia. Mheshimiwa, usiwe na wasiwasi, vijana tuko makini na tunakijua kila unachokifanya. Tunakuambia wewe endelea na kazi, na tunasema kwa dhati ya moyo wetu kwamba mitano tena, kazi nyingine tuachie sisi.
Katika maadhimisho hayo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikabidhi ruzuku ya shilingi za Kitanzania milioni 65, ambapo milioni 50 kutoka shirika la Youth Challenge International kutoka Canada kwa vijana 18 na milioni 15 kutoka shirika la International Republican Institute IRI kwa makundi matatu yenye vijana 9.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.